Crazy Rocket now available on PMBet.
We expect a tough game because they're a team that likes to keep the ball, and we also play the same type of football, so it's going to be a competitive game. Kama alivyoongea coach, bado tuna matches nne ambazo zinaweza zikatupa utofauti mkubwa katika kuendelea mbele. Kwa hiyo tunashukuru sana support ambayo mashabiki wanatupa, sio jambo dogo ukizingatia mazingira ambayo Azam amepitia nyuma. Tumefikia target ambayo tulijiwekea mwanzo na tutafanya kila tunachoweza kesho kuweza kupata matokeo chanya ili kuweza kuendelea mbele katika stage tuliyokuwepo sasa hivi. Kwanza ni heshima kubwa kupata nafasi kucheza mashindano makubwa kama haya. Azam ni timu kubwa, ukiangalia investment ambayo imeweka, aina ya wachezaji ambao wapo kwenye squad. Kwa hiyo kwetu sisi ni of course kuna wachezaji wadogo pia, kwa ni learning experience, lakini kwa timu kama Azam ina deserve kuwa katika level ambayo hii tunacheza sasa hivi kutokana na aina ya investment na target ambazo timu inakuwa imejiwekea. Kwa hiyo ni heshima kucompete na pia inatupa clear picture ya kule ambapo tunataka kufika kama club. Thank you. So I've been out for quite some time, but preparation is key. We have a bigger squad. I can play an important role to the team depending on what the coach requires of me. So everybody, whoever that gets the chance, will get the job done because we all have the same goal. So given the opportunity, I'll do my best because it's all about fitness and also mental preparation towards the game. So the fact that I'm here with the coach and with the team, it means I'm ready to play. So the coach is the one making the decision, but also we all have the same goal. So everyone has to play a part just to accomplish the team's target. Yeah.
Such a good response, Adolf.
Okay.
Thank you.
Games like these makes you a good player because you always want to play in an environment like this. It gives you a clear picture where you are individually and also as a team. So there is no pressure. Like the coach insisted, games like this you need to enjoy because you don't get too many chances to be in this type of environment. So there is no pressure. It's an honor to represent the country. Of course, we are here as Azam, but we are ambassadors from Tanzania because we are representing the Tanzania League. But it's all an honor to be here, honestly, and to just cherish the moment and the opportunity to play this type of competition.
Thank you. Belvin?
Games mbili ambazo tumepoteza, ukiangalia upande wa performance ilikuwa iko performance nzuri, lakini matokeo hayakuwa chanya kwa upande wetu. Kwa tunaweza tukasema kupitia zile tunaweza tukapata taarifa ndogo ndogo ambazo zinaweza kutusaidia kabisa katika mchezo tunaoenda kucheza kesho. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo haswa kabisa ni kwa upande wa kiakili, ili mradi kuwa na approach nzuri kwenye mchezo, kwa sababu kama tumefika hapa mapema kwa ajili ya kuadapt pamoja na hali ya hewa, tuweze kupata details ndogo ndogo zote ambazo zinaweza kusaidia sisi kuwa na advantage katika mchezo wa kesho. Okay. Kutokana na kucheza na mpinzani ambaye